Na Maina Njenga. Maina Njenga wakiwa na Uhuru Kenyatta ndio waliweka mkutano kule Nyeri, na hakuna mtu mwingine aliwaambia waweke mkutano. Na unajua hii maneno ya kuweka mkutano kule Nyeri ilikuwa ni kukaunta Deputy President Rigathi Gachagua, na hakuna mtu mzuri kama Rigathi Gachagua. Anafanya kazi kwa Mount Kenya yote, anahakikisha kuwa Mount Kenya wameweza kupata kazi na maendeleo pia imefika eneo yao. Na mimi nataka kuambia Maina Njenga wakiwa na Uhuru Kenyatta, sababu tunajua mtu mgani mwenye anapeana pesa kwa Maina Njenga, tunajua, unaona, tunajua ni nani. Na huyu Uhuru Kenyatta, mi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, Kibaki aliretire, Moi akaretire. Wewe unataka kuja hapo kutusumbua kila saa, unatusumbua na hiyo tupesa twako tudogo unarushia watu wakianza kusumbua watu. Mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, kwenda nyumbani, kaa na mama yako polepole, mama yako akupikie chakula ukule, wacha kusumbua inji bwana. Hii inji si yako. Unakuja hapo na manga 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 na manga manga ukisumbua watu. Umesumbua, unasumbua rais, unasumbua Rigathi, unasumbua rais, unasumbua Rigathi, eti wakuinamie bwana? Hakuna, hii nchi sio yenyu.
Deno, niko na swali. Leo tumeona vijana wengi wameweza kushikwa na kuna hiyo dhana ya community profiling ya kwamba vijana wa Kikuyu ni Mungiki. Maoni yako ni gani kuhusiana na hiyo?
Mimi nataka kusema hivi, wewe unajua tu Maina Njenga alikuwa nani? Hakuna mtu mwenye ajui Maina Njenga. Wewe unafikiria Maina Njenga akiweka mkutano kule Central ni watu wagani watatokea? Hata wewe vuta tu area bwana, ni watu wagani? Kama si hao hata hiyo grupu ya Mungiki ni grupu gani ingine? Na sisi hatutaki hii nchi ianze kukua vile kitambo, ati kuweka biashara yako hapa, ati mtu anakuja kukuambia lipa ushuru, na yeye sio serikali. Na rais akialau hiyo kitu, hata hapa Nairobi utakuwa mama ameweka biashara hapo, kijana anatokea hapo ati toa shilingi 100 ati ndio weke hii biashara hapo. Bwana, hiyo kitu serikali, Rais William Ruto na Rigathi Gachagua wakikubali, nchi itaharibika. Na mimi nataka kuambia Rigathi, kaa ngumu sana, kaa ngumu na hiyo jamaa Rigathi, huyo Maina Njenga, kaa ngumu na yeye, na ikiwezekana weka paka Reggae Squad, fagilia kila kitu.
Lakini Deno, tuliona, unajua pia viongozi wa Kikuyu kutoka mrengo wa Azimio wakiongozwa na akina Kioni wanakiri kwamba chenye naibu wa rais anajaribu kufanya ni community profiling, kwamba vijana wa Kikuyu ni Mungiki.
Hakuna maneno ati vijana wa Kikuyu ni Mungiki. Unajua hatuwezi ita vijana wote katika Mount Kenya ni Mungiki, lakini sisi tunajua wale watu walikuwa wanatembea na Maina Njenga. Na hiyo kitu mimi nataka kuambia rais asijaribu kukubali, sababu akikubali sio tu ati victim itakuwa Mount Kenya peke yake, victim itakuwa hapa Nairobi pia. Na hiyo ndio kitu serikali ya Jamhuri ya Kenya ikiongozwa na Rais William Ruto inazuia hiyo kitu isikuje kutokea, sababu ikitokea, mimi ninajua nani anajaribu kujiposition kwa kingpin wa Mount Kenya. Kukuwa kingpin kujiposition, hiyo sio shida. Hata Rigathi Gachagua hana haja na kingpin, na hakuambia mtu anataka kingpin. Sai Rigathi Gachagua ako busy zaidi kusaidia rais kufulfill kazi ya rais ya ili hii 2027 ikifika muone kazi ambayo Rais William Ruto amefanya wakiwa na Rigathi Gachagua. So mimi najua Maina Njenga akiweka mkutano kule Mount Kenya, wale watu watajitokeza kwa hiyo mkutano. Ni Mungiki, hakuna watu wengine bwana, hakuna. Na asitudanganye Maina Njenga, asitudanganye bwana, yeye akuje tu open. Serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua inampenda, lakini akuje polepole.
Alireform, sasa yeye ni bishop.
Tunajua yeye ni bishop, mimi namjua alireform ako sawa, lakini wewe unataka kuniambia
Lakini nyinyi mbona mnarudisha hiyo jina?
si ati tunarudisha bwana. Hata wewe acha nikuulize, mimi leo ni tuseme mimi huku Jacaranda mimi ni mhalifu, alafu nianze kuita kumkutano, wewe unafikiria watu wangapi, watu wagani watanikujia kwanza? Ni wale watu tulikuwa tunaiba nao.
Na kama ulireform
Sasa kama ni reform, yeye akuje aende kwa Riggy G na rais, aongee na rais na Riggy G polepole, waambie hii maneno.
ana haja na rais yako na haja na kukutana na Kushikanisha mlima pamoja.
Hii maneno mimi ninajua hii kazi hata sio ya Maina Njenga. Hii kazi yote ya kuweka mkutano Mount Kenya ni ya Uhuru Kenyatta. Kwani ni ya nani? Ni ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anajaribu kujiposition tena Mount Kenya.
Unajuaje? Unajuaje?
Na itakulamba, mimi nakwambia Uhuru. Saa hii Kenya Kwanza tumejiposition mzuri, itakulamba na bado utaenda nyumbani. Hao watu wa Mount Kenya wako na imani na Rais William Samoei Ruto na bado watampea kura. Sasa huyu mzee mimi namwambia tu aende nyumbani, apikiwe chakula, akule polepole, aone vile vijana wanaendesha nchi. Maneno ya wazee imeisha, hakuna maneno ya wazee tena. Asanteni sana.